Hi guys, it's Esther Migwi once again. I send kwa channel yangu tunaongea yote, hakuna kuficha. Sasa kuna issue watu wamenitumia email wakaniambia, "Esther, lazima uongelelee hii issue." As in, kuna wale watu kuwa masnitch. Unajua there are many types of gossips. Kuna gossip zingine watu wanasemanga ni gossip lakini si gossip. As in, upatane na mtu anakwambia, "Ah, kuna mtu aliniambia you are pregnant." As in, hiyo si gossip, hiyo ni reality. Ama gossip zingine, "Ah, na umenona," ama fulani amenona ako shapeless. Hiyo si gossip, ni compliment. Lakini kuna gossip zingine usikii watu hata wanastahili kushikwa na kanjo. Guys, he, kuna mtu anaweza ongea gossip tuone huyu anastahili kushikwa, kwa sababu hebu imagine umenipata napanda kwa stairs na ni kwa lodging, alafu unapigia partner ya mtu, unamcall, unamwambia nimeona demu wako ama wife yako kwa lodging. Mushene ya nini mingi? Huwezi jua kama ni kwao ama babake ndio manager ama anafanyanga kazi huko ya kuosha. Nimeona vifo mingi, watu wanauana bure na ni watu masnitch. Mimi watu wameniambia wakaniambia, "Esther, si uguzaguze hii nayo imetu affect." Gossip zingine ni very dangerous, hata unastahili ustoniwe to death. As in, kama umeona bwana ya mtu kwa lodging, mbona ucall bibi yake? Hujui kama ameenda na hata unaweza muona na msichana, maybe ni sister yake, wanaenda kuchukua rent huko, maybe ni yao. Unaona gossip zingine si mzuri, zinafanya watu wauane. Haya, ingine nayo sasa, kuna watu watatu waliniambia hii sasa imetu affect. Ni wale watu wanajifanyanga wanapeleka gossip kwa pastor. Hawa sasa hata gava iingilie. Can you imagine mmepanga harusi, girl na boy, mmepanga harusi, alafu unapata kimama kimzima ama kimwanaume kimzima kinaenda kusema hapana, washawahi lala pamoja, kwani ulikuwa unaona gossip zingine hata mtu anastahili afungwe. Unastukia watu wamepanga harusi, wamenunua mpaka nguo, alafu all of a sudden imesimamishwa kwa sababu ati kuna snitch amepeleka gossip, aliwaona pamoja. As in, ni kama alikuwa, unajua maybe mlikuwa pamoja na kuna, oh, by the way, kwanza hata ni shida yake ni hata mkiwa place moja, kwani shida yake ni gani? Si achane na watu wakienda kudanganyana kwa madhabahu, hiyo ni shida yao na Mungu wao. Mbona uinterfere kwa maisha ya watu? Hii nayo watu wameniambia, wakaniambia, "Esther," kwanza ni watu watatu wameniambia mi harusi yangu ilikansoliwa. Niliambiwa ati kuna time ni kama kuna kamtu kanalalanga kwangu nje kakajua huyu kijana alilala kwangu. As in, gossip zingine kwa kanisa watu wafungwe. Yaani hiyo ni kukosa courtesy. Mind your own business. As in, mbona uharibie watu maisha yao? Imagine ati watu hawatapelekwa kanisa washikanishwe kwa sababu ya gossip. Ati uliwaona wakiwa pamoja. Nani amekutuma? Mm? Unaona tu gossip, hizo zingine hata naona hiyo ni kukosa courtesy. Una interfere na maisha ya watu. Nimesema gossip zingine, masnitch wengine wanastahili kustoniwa to death. Kwa sababu unastukia, unaonanga mtu ati alikuwa kwa lodging na mtu ameshikwa. Mwenye alipiga simu anastahili kufungwa. Hata nashangaanga mbona gava haijawahi ingilia. As in, watu wamepatwa na umesikia mmoja ameua mwingine. Mwenye alipiga simu ndiye anastahili kufungwa, hata si wenye wameuana, kwa sababu najua watu wako jealous. Watu wanakuanga jealous. So mbona unajua bibi ya mtu ako place alafu unapigia bwanake, ama girlfriend ya mtu ako na mtu unapigia? Huyo snitch anastahili afungwe maisha. Sifichi, ni ukweli. Haki masnitch wengine mnastahili kufungwa. Unaona kuna tofauti ya kusocialize na gossiping. Unaona unaweza stukia kama mimi sinyamazangi, mimi naongeanga, lakini naongea story genuine. Unaona? Najua watu wanaonanga as long as you are talking too much ama una socialize sana ni story za watu. Kuna gossip zingine watu washikwe na wafungwe. Mm? Ati uko wapi? Bibi yako nimemuona place fulani. Bwanako nimemuona, girlfriend yako nimemuona, hiyo yote ni bullshit. Wao watu wanastahili wafungwe kwa sababu ina interfere na privacy ya watu, tena ina contribute watu kuuana, kwa sababu ukistukia tu mara kwanza kagossip kengine hata ui hako nilikuwa nimesahau. Kama hata mtoto amezaliwa na ni wa brother yako ama wa sister yako, wacha mushene ya kusema huyu mtoto hakai babake. Oi, hii sasa nayo hata gava inastahili iingilie na hii isikose guys. Woi, zingine usikii ati mtu amepata mtoto unasikia. Kwanza kuna wale wachawi ni kama hata niwaita wachawi ama ukiwa tu hosi wanakuja.
Huyu mtoto anakaa nani? Hii mapua ni ya nani? Au sasa wafungwe maisha. Ama they are supposed to be stoned to death. Kwa sababu hii nayo ina affect watu. Kama mtoto si wa huyo, we unajuaje mwenye anakulea ni babako? Gossip zingine haki serikali iingilie. Kuna gossip zingine we watu wafungwe kwa sababu wameharibu boma za watu na wamefanya watu wauane. Hizo sasa watu wanastahili washikwe. Hiyo kwanza ya kusema mambo na paternity ya mtu hapana. Hii sasa imekuwa wasi, watu washikwe, wafungwe. Mbona gava hata haijawahi ingilia? As in, mbona uite bwana ya mtu umwambie huyu mtoto hakai wako? Unaona, mtoto anaweza zaliwa na akae nyanyake, na nyanyake alikufa hata before baba ya huyu mtoto azaliwe, so hata hawamjui. So hizi mushene zingine mtu akiongea, akishikwa afungwe. Guy, imagine watu watafanya watu wauane. Hmm? Unastukianga mtu amekuwa victim. Mimi hata naambiangwa si kuzaliwa huko. Mi si kuzaliwa. Ah, ya, gossip zingine woi. Hizo nazo ni very risky. Watu washikwe. Guys, he, lazima ni create hii awareness. Kwa sababu kwanza gossip zingine hapana. Mimi wacha. Usiwahi taka kupatana na mtu ako na hiyo experience ya hizo gossip. Ni watu wengi sana wamekuwa victim. Unasikia mpaka mtu alifukuzwa juu ya kuambiwa mtoto si wa hiyo boma na ni mushene. Gossip zingine ni very dangerous. Watu wafungwe. So nilikuwa nataka kucreate hiyo awareness tu. Nilisema channel yangu sitakuwa na feature. Mahaters najua wanaona. Kama umesikia umekatwa, mi si target mtu, naongea reality. Kama unajua uko na hiyo weakness, it's never too late to change. Kama unajua ushaharibu boma za watu na gossip, unastahili kurepent, uache. Hiyo ni tabia mbaya sana na huna courtesy. So ni hayo tu, na msubscribe kwa my YouTube channel. Najua kuna wale watu wananisupport na nimeappreciate sana. I don't take it for granted. Mungu awabariki na muendelee kushare hiyo link. Nitakuwa na kama uko na kitu unaweza taka niongelelee. Si unajua watu wanaogopa. Kama zingine hata naongea ni watu wananitumia kwa email. Email yangu ni esthermigwi60@gmail.com. See you on my next video. Tutakuwa tunaongea yote. Bye.